Leta cheza doba once from the top. Oh. Tunisha speaker, we mash it up.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Waziris present, members of parliament present, led by our own Mheshimiwa Gikaria and the other members of the county of Nakuru. The CS is present, the PS is present, wananchi wote kutoka Nakuru, kutoka Baringo, kutoka Kericho, kutoka Narok na kutoka Bomet. God is good and all the time. Tusalimiane tu kwa hewa, nione tuko sisi wote hapa this morning. Your Excellency, I'm very excited about this day here today because this is what you have talked about through the years, the 3 years that tumekuwa kwa ofisi, maneno ya making sure that we take care of our young population, vijana wetu, our youth. The President, asanti, umeambiwa kuna wananchi kwa gate wanataka kuja kusikia from our president na ukasema waingie wote. Kwa hivyo wananchi, karibuni so that you can hear from the president himself. Let me also recognize the deputy governor from Baringo, ako na sisi hapa. Asanti, thank you very much. Na niseme pia apologies of the other governors from Narok, Kericho na Bomet. I will hold brief for all of them hapa leo. Your Excellency, wacha tena niseme asanti sana for making this happen hapa leo. Kuna vile our PS amesema, I know the first time mlisikia maneno ya Nyota program, many of you may not have believed that itakuja kuwa. But I also want to congratulate kila mtu mwenye ako hapa leo, mwenye ameingia kwa hiyo program, because as you have heard the numbers, very many of you applied na a few of you managed to get in and be part of the program. Kwa hivyo there is something in you that says, for sure, I am very sure you will be very successful through this Nyota program. So thank you na msituangushe, si ndio? Sasa mkipewa hiyo pesa pia, do with that money what you are supposed to be doing, si ndio? Mfanye hiyo biashara. Kwa sababu I know it's after the holidays, pengine mashida ni mingi, so you might be told tufanye hivi alafu nitakurudishia. Msiende kukopania hiyo pesa, use it to do the work that you are supposed to do. Sawa sawa. Na pia mnajua nataka mjiamini. And I'm sure when the president speaks he'll tell us, because if there is anyone we know mwenye ametoka chini sana katika biashara zake, si tunaambiwa maneno ya kuku. Na at the beginning maybe we all thought it's a joke, si ndio? Maybe we thought it is not true. But I want you to know and believe that you can do it, you can make it, to even one day be standing here and speaking because of how far you have gone with your start being this Nyota program. Na mimi vijana wangu kutoka Nakuru County, what I want to promise you, approach our Department of Trade. Mkishapata hizo pesa zenyu na mkianza hizo biashara zenyu, I will give you a waiver of your licenses. Sawa sawa. Nilikuwa nimekuja kuambia miezi 6, but I will give you the first year of a waiver for licenses fee. Na nyinyi msiniangushe. Alafu pia oh, sasa mnasema hivyo? Ni hivyo? Haya. Alafu sasa our president, kuna soko kubwa sana ametujengea pale chini ziwani. Si mnaijua? Pale bondeni. If anybody would want a stall kwa sababu ya ile biashara mnataka kuanza, approach us and we shall settle you in that new market. Na tena nataka mjue, na hata wale wenye hawakuingia for this program this time round, katika Nakuru County nimewapea capitation of 30,000 shillings in the vocational trade, in the vocational training centers, katika zile VTC. Kwa hivyo kama you need to get some more skills so that you make sure whatever business unaanza you are well equipped, Tafadhali mkuje muingie, it is free to you. Sawa sawa. And all you have to pay is exam fee and lunch. Na hata hizo tunawapea kwa bursary kama mzazi hataweza. So kindly, you young people, we need to give you the skills, we have the facilities, we have the money. I just need you to show up. Sawa sawa. In addition to that, we have enhanced the bursaries, our colleges and universities, so that pia wenye wanataka kusoma, kuendelea na kusoma na wazazi hawana uwezo, waweze kufanya hivyo. Na Your Excellency, let me also thank you. A lot of the times, many programs are designed in a way that a lot of the youth wenye sasa unaona hapa, they are shut out because pengine mnaambiwa lazima uwe a degree holder ili uweze kuingia program kama hii. Lakini nimeona round hii umesema the educational requirements hazikuwa hizo, so kila youth mwenye anataka kuingia hii program ameweza kuingia. So thank you very much, Your Excellency, for that, because it has made sure that it has not shut out a lot of our youth who are able and ready and willing to join the Nyota program. Pia as a county, we also have additional funds through the Wezesha funds, through enterprises and cooperatives. Pia tunawapatia pesa at a very, very, very low interest rate. Mnashikana in groups or in cooperatives so that we continue to empower hata wale wenye pengine mko kwa hii program na mnataka kupata hata hiyo, you are welcome to do that, but hata wale wengine wenye wako pale na hawakuweza kuingia kwa hiyo program. So we have the Wezesha Fund as well as the Boda Boda Fund, and the money is available and ready. In addition to that, for those artists, we also have a modern day state-of-the-art music recording studio for the youthful ones hapa Bondeni na pia pale Naivasha. So if also you have that sort of talent, I ask you to reach out. And finally, we have also digitized a lot, almost all of our county services, so that hata mkiingia kwa hizi biashara zenyu, it will be easy. There is no red tape, hakuna barriers za kuweza kuanza hii kazi. So for me, ni kusema congratulations to all of you who have gotten into the program. My hope is even those others who want to get into the next tranche will be able to do that. Asante, Your Excellency, for walking your talk. Uliongea maneno ya bottom up. Mnakumbuka bottom up? Tulisema tuanzie pale chini tukienda wapi? Na hiyo imefanyiwa hapa ama haijafanyiwa? Si nyinyi you are the real bottom up. Kwa hivyo mtashikilia president. Si mtamshikilia kabisa? Your Excellency, as I conclude, nakumbuka wakati tulitembea na wewe Nakuru, and that was just here, but you did that in all the counties across the country wakati tulikuwa tunatafuta kazi in 2022. Hapa Nakuru, we did the economic forum. Now when you came and we listened to the people of Nakuru County, shida kubwa number one was jobs, especially for our youth. But by doing what you have done here today, you have taken care of that big challenge and you have started that journey. Number two of the biggest issue that day was a very big challenge to access credit facilities kwa wale wanataka kufanya biashara, kwa sababu mashylock ndio walikuwa kila mahali. Ukitaka kuuza machungwa yako kwa soko, lazima uone shylock, and the interest rate was so high that by the end of the day ni kama unafanyia shylock kazi. Na ulisema once we come into tuingia kwa kazi hiyo, kazi ya shylock tutafunga. Na kwa vile nimeona hapa leo na ninasikia the target is 100,000 entrepreneurs, Your Excellency, you are on the way to shutting down the Shylocks, empowering our youth, making sure they have been empowered economically, financially, na itasaidia even mentally, because tumekuwa na a lot of health issues, mental health issues, kwa sababu ya vijana wetu kukosa kazi. So Your Excellency, all I can say kutoka hapa Nakuru, and as you can say, wananchi wetu wakiingia, sisi hapa Nakuru tumeshikilia na tutaendelea kushikilia serikali ya William Samoei Ruto. Si hapo ni ukweli, watu wa Nakuru? Your Excellency, we have seen your work, we have seen the affordable houses unajenga hapa Nakuru yote, kutoka Naivasha kuingia Gilgil, kwenda Bahati, kwenda Kuresoi North, Kuresoi South, Nakuru Town East, Nakuru Town West, Gilgil, kila mahali.
There is your footsteps, your footprints in this county. Masoko, na nyinyi nataka pia wenye wana biashara yenye itaneed masoko. We have very modern markets that will have good stalls, good security, maji, ICT centers, meeting halls, and everything that you would need for your businesses. Hizo pia, Your Excellency the President, Nakuru County umetupatia over 25 modern markets. We cannot thank you enough. Na kwa hawa vijana pia, Your Excellency, umesema pia sports ni muhimu, na umekuja hapa umetushikilia kama county kumalizia kazi pale ya Furaha Stadium, na I'm sure mumeona Kenya Defence Forces ndio wanatumalizia ile kazi pale kupitia kwa Your Excellency the President, ile umetusaidia hapo, na pia Olenguruone Stadium upande wa Kuresoi South. So you continue to take care of our youth. Na nikimalizia, siwezi sahau kusema asanti for the continued start of the construction of the Rironi Mau Summit Road. Kwa hivyo sisi, Your Excellency, nikiketi tukisema Nakuru ni two term, hatusemi two term just because there is a word called two term. Tunasema two term kwa sababu ya ile kazi unatufanyia kama county na kama Kenya in general. Si tuko hapo Nakuru? Eh? Nishasema, thank you. Na Mheshimiwa Gikaria amenikumbusha, pengine hakunisikia. President tena alisema milango ifunguliwe, wananchi wa Nakuru County waweze kumusikia pia. Wananchi muko? Mumeingia kusikia president? Ako hapa na anatupenda na tunampenda. Your Excellency, let me not talk beyond that, but thank you very much. We continue to thank you for walking the talk, for delivering in all your promises. Na vile ninaona Kenya ukweli itakuwa Singapore, na Singapore itaanzia hapa Nakuru County. So Your Excellency, let me now invite the CS, Mheshimiwa CS Oparanya, to take over from here. Asante sana na congratulations to all of you, the recipients of this Nyota program. Asante.